Naomba unisamehe kwa jambo lolote nililokukosea Mungu.
Naomba unisamehe kwa jambo lolote nililokukosea Mungu.
Kuanzia leo sitarudia tena.
Kuanzia leo sitarudia tena.
Nawasamehe
Nawasamehe watu wote
watu wote walioharibu maisha yangu.
walioharibu maisha yangu.
Kuanzia leo na kupokea wewe ndani ya moyo wangu
Kuanzia leo nakupokea wewe ndani ya moyo wangu
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Mungu kwa kunisamehe katika jina la Yesu.
Asante Mungu kwa kunisamehe Katika jina la Yesu.
Amen. Wako watu, piga makofi kwa Yesu. Wako watu hapa uliumizwa kwa namna yoyote ile.
Oh yes.
Ninajua Mungu ameongea na wewe.
Amen.
Na hili neno lilikuwa ni kwa ajili yako.
Amen.
Anataka kuponya moyo wako ili akubariki. Baraka zilishaachiliwa lakini hazijakufikia kwa sababu ya mzigo ulio ndani ya moyo wako. Yamkini kuna mtu alikubaka, kuna mtu alikuahidi atakutunza wazazi wako walipofariki, lakini haikuwa hivyo. Yamkini umefilisika kwenye biashara, kuna watu uliwaajiri wakakutapeli, yako madeni, yuko mtu amesababisha kitu fulani kwenye maisha yako. Wewe ambaye unasikia maumivu, wakati huyo mtumishi anahubiri ulikuwa unasikia ndani ya kilindi cha moyo wako moyo unauma, kimbia hapa mbele, Nabii Olivia anayo neema ya kuponya moyo wako mchana wa leo. Wewe ambaye ulifiwa na mtoto, wewe ambaye ulifiwa na mume, wewe ambaye kila kitu unachokifanya hakiendi, umebeba huo mzigo ni mzito. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemu za uzima wa milele. Inawezekana uko hapa una mgonjwa, pesa yako imeisha kwa ajili ya kumuuguza. Inawezekana kuna dhambi ambayo uliitenda inakuuma ndani ya moyo wako, nasikia vibaya. Oh, leo anataka utengeneze na yeye. Inawezekana kuna mtu ulimwamini, uliahidiana utaoana na yeye, akakujeruhi. Nataka nikwambie Bwana anaenda kuweka moyo mpya, anaenda kuweka moyo mpya. Anataka usamehe, anataka uachilie. Wewe unayesikia kilio, wewe toa hicho kilio kabisa. Nataka nisikie mwanamke ambaye alikuwa ameumizwa. Yamkini walikubaka, achilia. Anaachilia, alia kabisa kwa nguvu, achilia. Anatoka moyoni mwako, anatoka moyoni mwako, anatoka moyoni mwako. Yamkini ulifilisika, walikufukuza kazi, walikuonea, walikudhulumu nyumba ya urithi. Kuna mtu alikutamkia maneno ya kwamba wewe Vitu vina yawezekana usipate tena na ukakutana na neema kama hii. Wewe njoo nikuombee. Nasema njoo nikuombee. Hakuna cha kwako chochote utakachokipokea kama moyo wako haujawa wazi. Iko neema hapa leo ya kuponywa moyo. Haiwagi kila mara. Najua, unajua moyoni mwako una huzuni ya nini? Unajua. Wewe mwenyewe unajua. Nataka nikwambie hiyo huzuni ndio inazuia muujiza. Hiyo huzuni ndio inazuia muujiza. Uchungu. Kota kashekete gemosikataya. Uchungu. Hulali usiku, unahesabu mabati. Kila mtu unayemwomba pesa akupi. Kila mchumba unaye
Ndani ya Yesu unaweza,
achia moyo. Achia moyo. Uchungu, ondoka, ondoka. Ondoka, achia baba huyo. Mwachie. Uchungu, ondoka. Uchungu, ondoka. Uchungu, ondoka, ondoka. Achia moyo wake akafanikiwe. Achia moyo wake. Achia moyo baba. Uchungu wa muda mrefu.
Sio tena za vikakata hivyo.
Maisha ya huzuni.
Navikata vya vingi vingi kidogo.
Achia moyo wake. Kuumizwa na wachungaji, kuumizwa na mitume na manabii na wainjilisti.
Pia maana
Uchungu.
leo
Kufilisika kibiashara.
sio rahisi wale.
Achia moyo wake. Achia moyo baba huyo. Toka. Achia moyo wake.
Ndani yake Yesu
Achia moyo wake.
unaweza.
Sio kaniweka huyo. Tunataka tumlete.